Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Filamu inaitwa Ashabul Kahfi, yani vijana waliokuwa pangoni au watu wa pangoni. Filamu hii ni historia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameisimulia katika Qur'ani katika Suratul Kahfi. Suratul Kahfi maana yake sura iliyoelezea watu wa pangoni. Nini basi watu wa pangoni? Na hilo pango ni pango gani? Liko wapi? Na kulikuwaje mpaka iwe watu wa pangoni na mpaka Qur'ani itaje Ashabul Kahfi, watu wa pangoni? Basi kaa tayari ufuatilie filamu hii, historia ya kweli kabisa na matukio ambayo yalitokea katika nchi ya Roma, katika mji ambao unaitwa Philadelphia. Wakati huo ulikuwa ni utawala wa mtu mmoja alikuwa anaitwa Diocletianus, ambaye yeye alikuwa ni kama mtawala aliyewekwa katika mkoa wa Philadelphia. Lakini kulikuwa na mtawala mkuu ambaye huyo alikuwa ni kiongozi aliyekuwa ashikilia dola ya Kirumi, ambaye huyu alikuwa anaitwa Hadrianus, ambaye alitawala karibu nchi zipatazo karibu 8 hivi ambazo zote ziko katika Mashariki ya Kati. Kwa hiyo alikuwa ni mtawala aliyekuwa ameweka wapambe wake ambao akiwemo huyu Diocletianus. Kwa hiyo filamu hii inaonyesha matukio ambayo yalitokea katika huo mji wa Philadelphia, katika kijiji kinachoitwa Raqim, na katika mji huo wa Philadelphia ni vijana 7 ambao vijana hao walikuwa ni viongozi katika serikali ya Diocletianus na walikuwa ni washauri wakuu kabisa, ikiwemo mtu ambaye anaitwa Maximilianus, ambaye huyu Maximilianus alikuwa pia ni vile vile ni mkwe wa huyu Diocletianus, sababu Maximilianus alikuwa ameoa binti wa huyu mfalme Diocletianus. Kaa tayari ufuatilie filamu hii ambayo inakuonyesha utawala wa Kiroma jinsi ilivyokuwa
Yapata miaka 137 hivi kabla hajazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salam.